Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ni moja kati ya bonge moja la update ambayo inahusiana na kitu ambacho amekifanya mwanadada ambaye au mwanamama ambaye amefanya kazi na Harmonize hivi karibuni katika track inayokwenda kwa jina la Omoyo, moja kati ya track ambayo ilikuwa na controversy nyingi sana, ukizingatia kwamba Harmonize bwana ni msanii ambaye ni wa Bongo Flava. Kwanza ni msanii wa Bongo Flava, na pia vile vile Harmonize bwana ni msanii ambaye ni Muislamu. Dini yake halisi kabisa ni Muislam, lakini pia upande wa pili alikuwa anataka kufanya kazi na msanii wa Injili katika ngoma ya kwaya au ngoma ya Injili ambayo inakwenda kwa jina la Omoyo. Ngoma ya mwanadada au mwanamama anayekwenda kwa jina la Jane Miso, moja kati ya ngoma kali sana ambazo kweli imeshafanyika hiyo ngoma, audio imeenda hewani na sasa hivi audio inafanya vizuri, na Harmonize aliahidi kwamba ana mpango wa kuachia video siku ya jana, lakini kutokana na vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea vya H Baba, imekuwa sio muda mwafaka sana kuachia kazi, lakini hiyo kazi bwana inakuja hivi karibuni nadhani, kwa sababu video inasemekana kwamba video tayari imeshaandaliwa video, kila kitu kiko sawa, so ngoma itatoka video hivi karibuni. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba ukiangalia upande mwingine kwa namna moja au nyingine ni kwamba mwanadada sasa au mwanamama huyu Jane Miso, mmoja kati ya waimbaji wa Injili legendary hapa Bongo, kwa sababu ukizingatia hii ngoma ya Omoyo ina miaka mingi zaidi sana, zaidi ya kama miaka 9 au 10 hivi, lakini mpaka leo hii bado inakubalika na mpaka Harmonize akaamua afanye remix ya ngoma hiyo. So Jane Miso amefanya interview na amemzungumzia Harmonize kwa jinsi alivyopata experience baada ya kufanya kazi na Harmonize kwa muda mrefu, na pia vile vile ngoma hii ya Omoyo imemletea impact gani, imemletea faida ambazo ni positive au negative kwa namna moja au nyingine, ambapo yeye mwenyewe kwanza kabisa amemsifia Harmonize kwamba ni mtu ambaye anajitambua, anajua nini anafanya. Watu wanaona kama vile Harmonize ni mhuni, lakini hayuko hivyo, kwamba Harmonize anajitambua, mstaarabu, mnyenyekevu na ana focus, yani ana malengo na anaona mbali. Hizo ni sifa ambazo amezimwaga mwanamama huyu mwimbaji wa Injili maarufu hapa Tanzania Jane Miso kwa Harmonize baada tu ya kufanya naye kazi hiyo hapo ya Omoyo Remix. Lakini pia vile vile amezungumza kwamba amepata mushkeli kwa namna moja au nyingine, kuna baadhi ya show au kuna baadhi ya matukio au event ambazo alitakiwa attend, ni kwamba zimekuwa cancelled kutokana na hiyo issue. Yani kila mtu amekuwa na uelewa wake. Kuna watu hawajaelewa kwa nini Jane Miso ameimba na msanii wa Bongo Flava na vitu vingine kama hivyo, lakini yeye ameweka mambo clear kwamba hata katika Biblia au neno la Mungu imeandikwa kwamba yoyote yule mwenye uhai au anayevuta pumzi basi amsifu Bwana. So Harmonize pia ni moja kati ya viumbe, kwa hiyo kumsifia Mungu ni wajibu wake na hakuna chochote kibaya kuhusiana na hilo. So hicho ndio kitu ambacho Jane Miso amezungumza katika interview ambayo amefanya hivi karibuni na PTV. Ni moja kati ya interview ambazo zimekuwa ni kali sana. Nataka usikilize hapa kidogo jinsi gani yeye mwenyewe amezungumza, lakini pia vile vile akagusia kwamba Harmonize ni mtu wa maana tu, japokuwa watu wanamuona kama vile ni msanii na wasanii wanachukuliwa kama wahuni, lakini wahuni hawawezi wakawa karibu na viongozi wa nchi. Na ukiangalia upande wa Harmonize amekuwa karibu na almost viongozi wengi sana wa nchi hii hapa ya Tanzania kama vile Mheshimiwa John Pombe Magufuli, lakini vile vile amekuwa karibu hata na Mama Samia Suluhu. So hivyo vitu ambavyo watu wamekuwa wanavichukulia poa kuhusiana na wasanii wa Bongo Flava kama vile Harmonize ni vitu ambavyo havi make sense kabisa. Ni watu tofauti na vile watu ambavyo wanaofikiria. Hilo swala ameliprove pia mwanamama huyu Jane Miso baada ya kufanya kazi na Harmonize. Hebu msikilize hapa kidogo.
Kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo kila mwenye pumzi anatakiwa kumsifu Mungu. Kwa hiyo watu wakiongeaongea hawaelewi wanachokiongea. Harmonize ni kijana ambaye anaufahamu. Mimi ambaye nimefanikiwa kukaa naye karibu nimemwona. Kwa nje unaweza ukamwona kama muhuni, kama watu wanavyo. Harmonize sio muhuni. Harmonize ni kijana ambaye anaufahamu, halafu anaona mbali.
Yeah, so hivyo ndivyo vitu ambavyo amevizungumza mwanamama huyu Jane Miso kuhusiana na Harmonize. Hiyo ni baada tu ya kufanya naye kazi. Sasa watu wamekuja kuweka maoni yao na page nyingi sana zimezungumzia. Kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana, msikilize Jane Miso akijibu kuhusiana na kufanya wimbo na Harmonize. Kuna mtu amesema kwamba yani wabongo ni watu wa ajabu sana hivi kuimba okay, hii sijaelewa vizuri hapa comment. Kuna mtu hapa amesema bwana, bora watu kama hawa.
Wanaelewa na kujua kutofautisha. Kuna mtu mwingine anasema kwamba ni kweli nasikiaga watu wanasema kama Konde ni mtulivu kwa kweli. Huyu anakwenda kwa jina la Fatuma 333398. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Edwina Matasha amesema kwamba bwana amen, mtumishi wa Mungu. Francis Ninyoni amesema kwamba bwana bora useme wewe. Kuna mtu anakwenda kwa jina la Stefano Kaburu amesema bwana nakubali, yani yule ndo jeshi na hapingwi, na mtumishi anaeleweka kuhusiana na hilo hapo. Kuna mwingine amesema kwamba bwana kiukweli je, kwenye video atavuta sigara? Ameuliza hivyo, anakwenda kwa jina la OK8001. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Jafet Bed underscore amesema kiukweli wavutaji wengi sana ni wastaarabu. Maneno hayo ya watu. Hizo ni comment hapo ambazo tumekutana nazo, lakini sio hizo tu, comment ni nyingi kweli kweli, kwa sababu hii imekuwa ni moja kati ya mada ambazo zili take over the internet baada ya kusikika kwamba Harmonize ana mpango wa kufanya remix ya wimbo wa Omoyo, wimbo wa Injili, kitu ambacho watu wengi sana waliona kama vile anatania au hatotimiza hicho kitu ambacho alikuwa ameahidi, na kweli kikafanyika. So imekuwa ni bonge moja la story baada ya wimbo huo kufanikishwa na audio imetoka, na hivi karibuni wanataka watoe video pia. Justice Shelukindo anasema kwamba bwana ataambiwa washa taa. Kuna mwingine anakwenda kwa jina la Kulwa Makala anasema bwana, mbona mnatumia nguvu kubwa sana kumharibia huyu mwamba? Kuna sehemu amewashika pabaya eti? Ameuliza hivyo, ameuliza kwamba maana ni watu wengi sana wamejitia, wanaonekana kama vile wanampiga vita Harmonize. Sasa anauliza huyu jamaa kwamba je, kuna sehemu amewashika pabaya? Kuna jamaa hapa anakwenda kwa jina la Kebe Huda amesema kwamba bwana kweli mama wewe ni mkweli, God bless you. Kuna mtu hapa anakwenda kwa jina la Majiga anasema kwamba bwana wewe dada wewe umemsikia Harmonize amekohoa kabisa kibabe, alafu unasema nini? Kuna mtu mwingine anakwenda kwa jina la Business anasema kwamba A Business anasema kwamba bwana na wewe pia ni mtumishi wa Mungu, ameuliza hivyo. Deo Bernard anasema kwamba bwana ila wabongo bwana, mtu akikusaidia chochote unajiambia okay, ngoja niishie hapo. Kuna mwingine anaitwa Salma Official 95 anasema bwana, mtu akiwa na shida lazima awe mnyenyekevu. We mama umetuacha hoi. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana tena wewe muogope Mungu. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana angalia mama kondoo analia aga ujue. Ameandika hivyo. Sasa sijui alikuwa anamaanisha nini, lakini all in all hizo ni comment za watu au wadau huko mitandaoni kuhusiana na issue ambayo amefunguka mwanamama Jane Miso baada ya kufanya kazi na Harmonize. Ngoma inakwenda kwa jina la Omoyo Remix, moja kati ya ngoma ambazo zimetikisa town. Ukiwa kama mdau unalizungumziaje hilo? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.